Jeshi la polisi limewataka maafisa wa usafirishaji wa pikipiki maarufu kama waendesha bodaboda kuwa makini na abiria wao, hususan akina mama wanaovaa magauni au nguo ndefu zinazoweza kunaswa kwenye mnyororo wa pikipiki na kusababisha ajali. Polisi wamesema madereva wanapaswa kuwakagua na kuwakumbusha abiria kupanga vizuri mavazi yao kabla ya kuanza safari na hata wanapokuwa safarini ili kuzuia madhara yanayoweza kuepukika.
Tuzingatie ubebaji. Ubebaji ni jambo la msingi sana, ubebaji salama, ubebaji wa mizigo kama alivyozungumzia awali mwezeshaji, tubebe mizigo salama. Lakini pia kuna changamoto moja kubwa ambayo nimekuja kuiona, ambayo pia imekuwa ni kisababishi kikubwa sana cha ajali, ubebaji wa kina mama, wanawake. Wanawake wamekuwa pia ni visababishi vya ajali kutokana na nguo ama mavazi wanayovaa. Unapokuwa umembeba mwanamke, jitahidi sana kumkagua. Unapoanza kuondoka, kagua alivyokaa, lakini vile vile kagua nguo zake. Je, ameziwekaje? Wanawake wamekuwa wakivaa manguo makubwa, madera yale, kanga zile, vitenge, vimekuwa changamoto sana. Zimekuwa zikiingia kwenye zile cheni na kusokota, mwisho wa siku wamekuwa wakipata ajali. Kwa hiyo tuzingatie sana, unapompakia, cha kwanza zingatia, mkague kama je amekaa salama, nguo yake iko salama. Lakini pia unapokuwa katika safari yako, uwe pia una tabia ya kuendelea kumkagua mara kwa mara. Uwe unachungulia, unamkagua, hata kama umeondoka kilomita kadhaa, endelea kumkagua, maana zile nguo zimekuwa zina mtindo pia wa kuchomoka na kuingia katika zile cheni za pikipiki na kusababisha ajali kubwa. Lakini jambo lingine, tuzingatie spidi. Spidi kama nitakuwa nimetamka awali, lakini spidi pia imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ajali nyingi. Unapokuwa na spidi ya wastani, naamini hata kama kuna changamoto ya dharura imetokea, ni rahisi wewe kuweza kuidhibiti chombo chako na kuweza kuepuka ile ajali.
Kampuni ya Blue Coast baada ya kuona haya yote yanaendelea kutokea, tukaja na namna bora ya kushirikiana na jamii, ikiwemo kupeana elimu na mafunzo mbalimbali ili tuweze kuondoa hizi ajali ambazo zinatokea mara kwa mara, ili familia zetu ziwe salama, familia zetu ziishi katika hali bora ya kiusalama na utendaji wakati tunapata riziki katika mazingira tunayofanyia kazi. Tunatambua kwamba tuna share mabarabara na watumiaji wengine ikiwemo magari makubwa, madogo, lakini bado tunao walevi wanaotumia vitu visivyofaa. Tuendelee kupeana elimu na kukumbushana tuweze kubadilisha tabia zetu. Blue Coast imekuja na hii kampeni ili tuweze kubadili tabia za uendeshaji. Tunawekeza zaidi kwa madereva wetu kwa sababu tuko ndani katika mfumo wa ndani, lakini huku kwenye jamii sasa ni zamu yetu. Niwaombe na kuwatii moyo na kuwasii kwamba tuzingatie usalama, kwani maisha yetu yako mikononi mwetu.
Ni wangapi ambao wana element za kwao? Basi vizuri. Lakini mbali na kwamba wewe una element kama dereva, lakini tutakutaka pia uwe na element kwa ajili ya abiria ambao unawabeba. Ni wangapi ambao wanazidisha abiria katika pikipiki? Wote, sio? Wote? Icheni hiyo tabia, kwa sababu mnapozidisha abiria kwenye pikipiki zenu mnahatarisha maisha ya watu wengine. Kwa maana pikipiki inapoanguka basi watu wengi wanaumia, mnawasababishia vilema pamoja na kupoteza maisha. Kwa hiyo mimi ni wasii kwamba mnapoendesha pikipiki mzingatie masharti ya uendeshaji wa pikipiki na mzingatie abiria wangapi wanaotakiwa kufanyaje kubebwa katika nini? Katika pikipiki zetu. Lakini pia mnabeba mizigo kupita kiasi, si ndio? Hurumia kwanza hicho chombo ambacho kinakupa nini? Kipato. Lakini pia hakikisha vyombo vingine ambavyo unapishana navyo barabarani, sawa, uvigusi, kwa maana ya kufanyaje? Ya kuvigonga kwa kutumia hiyo mizigo nini ambayo unaibeba kwa njia hatari kwenye pikipiki yako.
Chanzo kikubwa sana cha kubeba abiria wengi ni kwanza, kuna mazoea ya wachimbaji, wamezoea kubeba wengi kwa sababu hawana nauli ya kutosha. Lakini pia hata bodaboda nao wakawa na mazoea yale yale ya kubeba abiria zaidi ya mmoja. Ni maana tumejipangia sheria ni abiria wawili, sio watatu. Navyosema kwamba eti tunazidisha zaidi ya watatu, hapana. Lakini pia kwa mfano nyuma hapa ilikuwa bado barabara ina vumbi nyingi.
Kwa hiyo kwenye vumbi basi napokuja gari mtu anaweza akashindwa kuona kilichoko nyuma tena, lakini pia na wenye gari ukawa wazingatii utaratibu wa barabarani, anajikuta na overtake lakini kwenye vumbi. Kwenye vumbi mle mle unaweza kujikuta mtu ameshakubamiza mwenye gari, ndio maana zinatokea ajali kwa staili hiyo.
Na hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Consolata Chaliga na mwandaaji ni Baraka Fulgence.